Jina la Yesu Kristo, ninawapenda. Ninayo furaha kupata nafasi kama hii tena kuja mbele zenu na kuweza kuchangia maneno ya Mungu kidogo. Ni siku njema tena, siku ya kipekee, siku ya furaha. Leo nataka niende kuzungumzia vitu sita anavyovichukia Bwana, kwa sababu ndani ya vitu hivyo kuna vitu ambavyo watu hawajui kama vitu vile Mungu anavipinga ni kwa sababu tu vina msaada kwenye maisha yao. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo na amani. Baba, ninaomba utamalaki mahali hapa, Roho wako aseme na watu wako kupitia kinywa changu. Mimi nipungue, Jehova uongezeke. Sema na watu wako, wakisikia neno hili walielewe na kulifanyia kazi. Nafunga nguvu zote za giza na mamlaka za giza ambazo zina uwezo wa kupeperusha neno hili na kulipa udhaifu, ili mtu atakapolisikia asilifanyie kazi. Mungu, neno lako ni roho, kila atakayesikia neno hili liingie ndani yake na kutenda kazi. Asante Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu tupendaye na unatuokoa kwa kutumia neno lako. Asante Jehova kwa kuwa upo pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa neno hili. Karibu na utende kazi. Amen. Basi tunaendelea na neno letu. Neno letu la leo nimesema naenda kuongelea vitu sita ambavyo ni chukizo mbele za Bwana. Na nitakwenda kudadavua kimoja kimoja. Nitakwenda kudadavua kimoja kimoja, kimoja baada ya kingine, ili tuelewane. Naanza kwa kufungua maandiko. Nasoma ile Methali 6, naanza ule mstari wa 16. Nasoma katika jina la Yesu. Nitasoma kimoja kimoja na kukidadavua na kukifafanua. 16 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba anavyovichukia Bwana. Ni vipi hivyo? Vitu hivyo ni vipi? Inawezekana umewahi kuvisikia, unavijua. Lakini Biblia inasema asomaye na afahamu. Sasa 17 inasema macho ya kiburi. Biblia inaanza na macho ya kiburi, maanake kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kiburi kimewafanya watu kukosa jambo lolote la maana kwa sababu ya kiburi. Maana kuna watu wana kiburi mpaka unasema kuna watu wana kiburi. Kwa bahati mbaya sana, unajua Mungu alifanyaje? Mungu ameweka kitu cha mtu mwingine ndani ya mtu mwingine. Sijui kama unanielewa. Mungu ameweka kitu chako ndani ya mtu mwingine. Ili mtu avuke kwenda mahali pengine, anahitaji mtu wa kumvusha, na Mungu amekuandalia huyo mtu wa kukuvusha. Bahati mbaya sana umemdharau mtu huyo, unamuona hafai, haswa pale ambapo mtu anapokuwa yeye ndo maskini, yeye ndo hana kitu. Ndugu yangu, acha kiburi, kinakukosesha mengi. Kwani wewe utanifanyaje? Kwani wewe utanipa nini? Hawezi kukupa kitu kwa sababu labda ya alivyo ni maskini, wewe ni tajiri. Hawezi kukupa kitu. Lakini tambua, masikini naye analo neno la kukuambia. Ana kitu cha kukuambia, ana kitu cha kuokoa maisha yako, hata kama wewe ni tajiri.
Hata kama we ni tajiri ukamdharau mtu kwa ajili ya umaskini wake ukasema atakusaidia nini, Mungu alimwandaa huyo huyo maskini. Atasikia jambo aidha ni la hatari, wanataka kukuangamiza, atakuja akwambie, na neno hilo litakuwa la kukuokoa. Neno la kukuokoa halihitaji utajiri, halihitaji muonekano wa mtu. Kila mtu ana thamani kwenye maisha ya mtu mwingine, lakini kuna watu wana viburi, na ndio maana amebaki na maisha yale yale, kwa sababu anamdharau mtu ambaye ndio Mungu aliyemwandikia kuwa huyu ndio atakayekuvusha. Mimi siwezi kumsujudia mwanadamu mwenzangu, nimsujudie ana nini? Ana nini alichonacho yeye ambacho mimi sina? Ni muda wa Mungu tu ukifika, utasubiri sana, kwa sababu usichokijua Mungu ameweka hicho unachokingojea wewe ndani ya yule unayemdharau, unayemfanyia kiburi. Mtu ana kiburi, anajisikia, ananata kana kwamba dunia hii ni peke yake ama alijiumba mwenyewe. Asichokijua, kuna jambo tu anahitaji mtu kukwambia. Watu wanamsaidia mtu kwa njia tofauti tofauti. Kuna mtu atakusaidia pesa, kuna mtu atakusaidia neno. Na nikwambie ndugu yangu, kuna jambo mtu asiyekuwa na pesa atakupa ambalo tajiri asingeweza kukupa. Hata hivi vitu unavyoviona hapa, mtu angependa mtu amwambie, amwelekeze afanyeje biashara ili atoke. Na hiyo tu unaenda unalipa hela, mtu anakuambia bwana, ukifanya hivi ama ukipeleka biashara fulani sehemu fulani utatoka. Kuna watu wanatoa hela wanafanyiwa hiyo kitu. Wewe Mungu amekuandikia mtu wa kukuvusha hapo ulipo, unaweka kiburi cha ajabu sana na kujiona unamdharau mtu, unamwona yule ni nani, kwani yeye ni nani? Utakesha sana, kwa sababu Mungu ameweka ili wewe uvuke. Ni yule unayemdharau, yule unayemwekea kiburi. Kiburi sio kizuri. Kiburi kinaleta dharau, majivuno. Yaani unakuta mtu ana kiburi, anajivuna pasipo ana kitu chochote, na anajipa moyo, anasema nitavuka tu, hata mimi nitavuka. Hutovuka kwa kuwa Mungu amekuwekea yule ndo akupe neno la kukutoa. Waulize watu wengi waliofanikiwa, atakwambia bwana, mimi nilivyofika hapa ni fulani. Kuna watu wamewekewa, umewekewa wakulipie nauli kwenda mahali fulani ili ukafanye biashara. Kuna watu umewekewa akwambie neno tu ili likuponye. Kuna watu umewekewa watakuwa msaada kwenye maisha yako kwa jambo lingine lolote lile. Lakini shetani ni mjanja, amekuinulia kiburi. Mungu wapinga wenye kiburi, kwa sababu anajua ukiwa na kiburi hautafanikiwa. Mtu mwenye kiburi 100% waga afanikiwe. Mtu anayejisikia, anayejiona yeye ndo yeye, ana kiburi cha uzima, waga afanikiwe. Kwa sababu si ana kiburi, kiburi kinampa kumdharau kila mtu. Sasa ndugu yangu, acha kiburi. Pale chini panasema hivi, 17 hiyo, ulimi wa uongo. Kuna watu ni waongo. Akikuzushia jambo hapa, huwezi kujizingua. Wamevunja ndoa za watu, na hawa wanajisema wameokoka, na bado hajaenda kumwambia mtu kuwa mimi ndo nilivunja ndoa yako. Mtoto wa watu alipochumbiwa anapeleka maneno ya uongo. Watu ni waongo. Anaenda kwa huyu anadanganya, anaenda kwa huyu anadanganya, ni kazi yake ni kudanganya. Akimzushia mtu jambo mpaka unajiuliza. Kuna watu wamepewa talanta ya uongo. Mtu anamzushia mtu jambo. Mimi huwa nasema kila siku, kuna watu Mungu amewatunuku, akifanya kosa ana uwezo wa kwenda kumwambia mtu nisamehe. Sasa wewe mwenzangu na mimi, unakaa chini unamsimulia mtu jambo la uongo ambalo mtu hajafanya.
Unakaa chini unamsemea mtoto wa mwenzio jambo la uongo ambalo hajafanya. Kwa bahati mbaya sana utakufa nalo, utatubu. Kwa sababu unajiona uko salama, hauko salama. Ulimi wa uongo. Muongo amevunja ndoa za watu, muongo watoto wa watu wamechumbiwa, kazi yake ni kuharibu tu. Muongo amechonganisha nyumba hii na nyumba hii. Muongo yani amefanya mambo ya ajabu, amevunja hata makampuni kwa ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo ni hatari sana, ni kama moto. Yaani mtu anatunga uongo, anasema yeye yule tumemuona, hajamuona, anakaa kabisa na anatunga uongo. Na kwa bahati mbaya uongo unaendaga kwa sababu una roho ya kishetani. Hata anayezungumziwa akisikia anashangaa. Uongo. Na mtu muongo ni msaliti. Maana msaliti ndo anaanza kumtungia mtu uongo ili asaliti, ili amfanyie mtu mabaya, anaanza kumchafua mtu. Mtu muongo ni mtu hatari sana. Ndio maana Mungu anachukia uongo. Pale chini naendelea, na mikono imwagayo damu. Mikono imwagayo damu. Umemwaga damu ngapi? Umetoa mimba, umeua watoto wa wenzio, umewaua kwa uchawi, umewaua kwa ulimi wako, ulimi wa uongo. Umeua watoto wa wenzako kwa ulimi wako, kuwanenea mabaya, kuwazingishia, kuwafanyia mambo ya ajabu. Umemwaga damu za watu, zinakusubiri. 18 nasema, moyo uwazao mawazo mabaya. Kila saa wewe ni kuwawazia watu mawazo mabaya, wafanye mema. Na ndiyo maana mtu mwenye moyo mbaya hana shukurani. Mwenye mawazo mabaya, ulimfanyia leo wema, kesho usipomfanyia anaanza kuwaza vibaya. Hawezi kuwaza huyu mtu amekwama ama amepata shida gani. Yeye anawaza tu mabaya kwa sababu moyo wake umejaa mabaya kila siku. Umewaza tu, unawaza mabaya kila siku, hauwazagi mema. Mungu anachukia. Pale chini panasema miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Miguu ya nini? Iliyo myepesi kukimbilia maovu. Yaani wewe habari haikuhusu, wewe ndo wa kwanza. He, mama fulani mnamjua? Hehe, usisikie. Miguu yako miepesi, usisikie jambo. Ukisikia jambo limetokea, basi wewe ndo wa kwanza. Mungu hapendi. 19 inasema hivi, shahidi wa uongo asemaye uongo. Kuna mtu anasema uongo, anasema uongo, yani anamzushia mtu. Kuna mtu ni shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo ni anatoa ushahidi wa uongo. Anasema tumemuona kabisa, tumemuona kwa macho. Anaulizwa mara kumi kumi, anasema tumemuona. Mungu hapendi hiyo tabia yako, acha kabisa mara moja. Shahidi wa uongo anawatolea watoto wa wenzie ushahidi. Hehehe, unaenda kumuoa mtoto sijui wa mama fulani. Acha kabisa, acha kuharibu hela yako. Ujitaki, unamjua mtoto yule. Shahidi wa uongo amevunja ndoa za watu. Shahidi wa uongo amesababisha nyumba za watu kuvunjika. Shahidi wa uongo amesababisha watoto wa watu wasiolewe. Shahidi wa uongo anatoa ushahidi. Kuna watu mpaka wachungaji wanawatolea ushahidi wa uongo. Mchungaji anataka kufukuzwa kanisa, mshirika mmoja anakuwa shahidi wa uongo. Tulimuona na yule mama fulani anaitwa aje tena wanavyojua wanamtengeneza shahidi wa uongo, na ndio unakuwa wewe. Tulimuona kwa macho, kwa macho yetu tulimuona, hajamuona. Shahidi wa uongo anawatolea watu ushahidi wa uongo. Alifanya wakati hajafanya.
Tena wengine anasema mimi kwa kweli nashangaa, hata nashangaa fulani anavyokataa hivi. Yaani unakuta mtu anatolea ushahidi nyumba ya mwenzie asiyeijua. Anatolea ushahidi kitu cha mwenzie asichokijua. Unajiuliza, wewe ulijulia wapi? Mimi najua, nimemuona kwa macho yangu. Uongo. Nimesikia kwa masikio yangu. Uongo. Shahidi wa uongo anaapa mpaka mahakamani. Hata watu wakikusanywa hapa, jamani, kikao leo, kwa nini mmefanya hivi? Anasema kwa kweli mimi huyu mama nilimuona, ili mradi tu hakikishe mwenzie mabaya yampate. Shahidi wa uongo Mungu ampendi. Shahidi wa uongo Mungu ampendi. Asemaye uongo Mungu ampendi. Shahidi wa uongo, asemaye uongo, Mungu ampendi. Ni chukizo mbele za Mungu. Chukizo mbele za Mungu. Pale chini nasema, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Yaani kuna watu halali asinzii. Akiona fulani na fulani wanaongea, kazi yake ni kwenda kuwachonganisha. Unajua fulani alikuwa anakusema hivi, fulani ndo alianzishaga haya yote, fulani alikuwa anamchukia mama yako, fulani alimchukia shangazi yako, fulani alikuwa anamfanya mjomba wako hivi. Anapanda chuki, mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Watu hawaelewani kwa ajili yake. Yaani hiyo ndo kazi yake special, hanaga kazi nyingine. Kila mtu yeye lazima amfikie kati ya ndugu na ndugu. Kama ni kanisani, yeye kazi yake ni kwenda kuchonganisha, kupanda chuki za mbegu za fitina, ili huyu na huyu wasiongee, yule na yule wasiongee. Hata mtu anataka kuolewa, hata kama ni mtoto wa kaka yake anataka kuolewa, anamkimbilia mbio yule mwanaume, anaenda kupanda mbegu za fitina. Tena unajua yule ni mtoto wa kaka yangu, namjua fika. Anapanda nini? Mbegu za fitina. Alafu wakati huo yeye anajifanyaga mwema sana. Anaenda kwa huyu, wewe unamjua fulani, unamjua fulani, unamjua dada fulani, alikuwa anakusema hivi, alikuwa anakusema hivi. Akitoka hapo anaenda kwa yule mwingine. Unajua kaka fulani alikuwa anakusema hivi, alikuwa anakusema vile. Ndio maana mtu muongo, mpanda fitina kati ya ndugu na ndugu, ni mtu wa kumwangalia sana. Anakuletea maneno ya uongo ya watu wengine, jua kuwa na wewe ya kwako anawapelekea watu wengine. Ndo asili yake. Ndio maana Biblia inasema apandaye fitina kati ya ndugu na ndugu, anakuletea wewe maneno ya uongo, anakuja kupanda fitina. Yule amekufanya hivi, akitoka kwako anaenda na kwa yule naye anamwambia, unajua dada fulani kasema hivi, kasema vile, cha uongo. Ndio maana kama unamfurahiaga mtu muongo anapokuletea habari za uongo, unamfurahia mtu mfitinishi anapokuja kumfanyia mtu mwingine fitina kwako, unasema hey, amefanya hivyo, ngoja. Unafurahia eti mimi nimependa sana alivyowachonganisha, nimempenda sana alivyomsemea. Kuna siku na wewe atakuchonganisha, kwa sababu hiyo ni kazi yake, ni ajira yake. Ogopa sana mtu mwenye kilema chochote kile, usishangilie kuona anampiga mtu mwingine. Kuna siku atakupiga na wewe. Anafitinisha ndugu. Yaani kuna familia hawaelewani kabisa. Mkubwa aongei na mdogo, mdogo aongei na mkubwa. Shangazi mtu hawezi kuongea na mtoto wa kaka yake, wala mtoto wa kaka mtu hawezi kuongea na shangazi yake, wala mjomba mtu hawezi kuongea na dada yake. Nini? Fitina anazopanda mtu mmoja tu, anachonganisha watu wote, nyumba nzima hawaelewani. Cha huku akiendi kule, cha kule akirudi huku. Hakuna ambaye yuko tayari kumsaidia mwingine. Hajakusaidia. Juzi juzi amepata mabilioni ya pesa, hauna hata tano. Mchonganishi tu, anapanda fitina tu. Wewe ujisikie huzuni, umchukie yule.
Akitoka kwako akienda kwa yule anasema nimemsikia fulani anasema hivi. Yaani kazi yake anaenda hapa anapanda fitina, anaenda hapa anapanda fitina na anafuraha. Ila huyo mtu mfitinishi, yeye ni rafiki wa wote. Huyo mfitinishi huyo anaongeaga na watu wote. Huyo mpanda mbegu za fitina, yeye anaongeaga na watu wote, ni rafiki wa kila mtu. Lakini ninyi ambao hata amfanyi fitina, ninyi ndio mmechonganishwa. Huyu aongee na huyu nini? Mmeamini maneno ya yule mfitinishi, mfanya fitina. Amechonganisha ukoo mzima, amechonganisha nyumba nzima. Nyumba haina amani, haina raha. Watu wote hawawezi hata na kusalimiana. Mtu hatari sana. Mtu kama huyu ni mtu hatari sana kwenye familia, kwenye makampuni, kwenye makanisa, hata kwenye makampuni anazurura tu. Bosi, unamjua fulani ndo kafanya hivi. Bosi, unamjua, anachonganisha. Sorry. Hata hapo kazini anawachonganisha watu vibaya sana. Hapo kazini watu hawaelewani. Na anakuwaga mtu mmoja tu, sio wawili. Anatoka hapa anapanda mbegu za fitina. Anatoka hapa anapanda mbegu za fitina. Anaenda kwa yule anapanda mbegu za fitina. Anasimulia mambo ambayo hata huyajui. Na anataka tu msielewane. Akikusimulia unamchukia yule. Na yule naye anaenda anamsimulia kuwa wewe umemsema hivi. Kwa hiyo yule naye anakuchukia automatically. Huyu mpanda mbegu za fitina ni mtu hatari sana. Mtu hatari kwenye familia, mtu hatari makanisani, mtu hatari makazini, mtu hatari hata akiwa jirani yako. Hii mtu hatari anayepanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Kwa kweli Mungu anamchukia sana. Mungu anamchukia sana mtu kama huyu. Na familia nyingi sana hazielewani kwa sababu ya huyu mtu. Sio kwamba kuna watu wawili, anakuwaga ni mtu mmoja tu. Makanisani humo humo, yaani huyu mtu mfitinishi ni kama shetani, ni muasi, anawafitinisha wenzie. Huyu na huyu hawaelewani, yule na yule hawaelewani kwa ajili yake. Alafu na anachoenda kusimulia ni uongo kabisa, ni kitu ambacho hakipo. Unajua fulani alivyokusema, kasema hivi, kasema vile, ambapo mwenzie hata hajasema. Akitoka hapo anaenda kusimulia, unajua fulani alivyosema, wakati yule fulani hata hajamjibu kitu. Nini? Yani hiyo ni hulka yake tu ya kupanda chuki, kupanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Na yeye mtu huyo anajionaga yeye ndiyo yeye, anajiona yeye ndo anaijua. Kwa sababu gani anajiona anajua? Kwa sababu amepata, kwa sababu ameweza kuwafitinisha na ninyi mmechukiana pasipo kujua. Kwa nini anajiona yeye ni yeye? Anajiona yeye ndo ana nguvu, yeye ndo ana mamlaka? Kwa sababu amewadanganya mkadanganyika pasipo ninyi kujua. Anatembea kila nyumba, kwa mtoto, kwa mkubwa, kwa mzee, kwa kijana, aende tu aharibu. Familia zimeharibika kwa ajili ya mtu huyu mfitinishi. Huyu ndio muongo. Huyu ndio mwenye miguu yake ambayo ni mepesi kukimbilia mabaya. Akisikia mtu amepata shida, he, nilijua fulani si ndo kafanya hivi. Akisikia mtu amepata hili, yani ni mtu ambaye hataki amani wala haleti amani. Watu kama hawa wako kwenye familia nyingi sana. Hawa watu wapanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Usione hivi, yani kuna familia kabisa unaweza kukuta hawaelewanagi kabisa. Nini? Kuna mtu mmoja tu ameharibu mambo, amechonganisha huku, amechonganisha huku, Amefanya huyu na huyu wasielewane na ana amani. Ndiyo maana jambo msamaha ni jambo la muhimu sana kwenye maisha. Mimi leo ninakuasa huyu mfitinishi, mpanda fitna, wakati anatembea kufitinisha watu, kukufitinisha, muite ndugu yako kwa upendo, muulize, ndugu yangu, nimesikia hili na hili, naomba unisamehe kama nimekukosea, ili mtengeneze, mumuaibishe yule mpandaji wa mbegu za fitina, asijione ana nguvu, asijione anaweza, kwa sababu ni shida. Huyu huyu ndio ambaye anakuwaga anavuruga ndoa za watu. Huyu huyu ndio kila mahali analeta shida. Ikiwa ni ofisini analeta shida, makanisani analeta shida, nyumbani analeta shida, kwenye familia analeta shida, mahali popote. Mpanda mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu ni kitu kibaya sana. Ndugu wanaishi hawaelewani, hawapendani, mwingine hawezi kumsaidia mwingine. Yaani yeye anamsimulia tabia yako mbaya, mtu kuanza kuijua ni yeye. Yule ana tabia hii, ana tabia hii, yule mimi ananiuzi, anafanya hivi, anafanya vile, vitu ambavyo wala hata sio kweli. Alafu mtu huyo yeye anajifanyaga mwema kwa wale ambao anaenda kuwasimulia. Ndio maana yeye anaga adui wote, yani kwenye familia nyewe wote mnaongea naye, ila wewe na yule hamuongei, wewe na yule hampatani nini, yule alinisema vibaya, yule alinifanya hivi. Lakini aliyeleta ujumbe anapendwa, anajifanya yeye, anajiosha kujionyesha yeye ndo mwema, kumbe yeye ndo msaliti mkubwa, ndo mfitinishi mkubwa, yeye ndo mbaya, na anajifanyaga ni mtu mzuri sana, ana maneno matamu, maneno ya kuridhisha, maneno ya kukufanya wewe umwamini, na maneno ambayo yanamfanya yeye aonekane mwema, kumbe akitoka hapo Mungu tu ndo anajua. Ili kumfedhesha huyu mtu mfitinishi, mpanda fitina kati ya ndugu na ndugu, ni umoja na mwenzio akikukosea, mwendee mwambie, nisamee ndugu yangu, nimekosa. Hapo mtakuwa mmemweza huyo mtu mpanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Matokeo yake familia inakuwa haina maendeleo. Familia ikikosa upendo haitakuwa na maendeleo, kwa sababu nasema mtu anamtegemea mtu mwingine. Ndio maana Mungu akaweka vidole vitano, Mungu akaweka macho mawili, Mungu akaweka miguu miwili. Hata pua unaliona ni moja, lakini lina matobo mawili. Aliweka viwili viwili kwa sababu ya kusaidiana. Ungependa nimeenda sehemu fulani, mpigie ndugu yako simu, nenda kaangalie pale na ujenzi. Lakini fitna zimeshakuja, fitna zimeshapandwa. Ama akikuona wewe unafanya jambo fulani, basi atamwendea yule mtu, he, unamfanyia fulani, unamjua huyo? Sikia nikuambie, anaacha amepanda sumu, anaacha amepanda fitina. Huyu mtu ni mtu hatari sana. Familia itakuwa haina maendeleo. Familia matokeo yake mtu anapata shida, hawawezi kusaidiana, wana vinyongo kwenye roho zao. Hata wengine, mwingine akipata shida, wengine wanafurahia, wanasema afadhali. Na anaposema afadhali, sio kwamba yule alimkosea, ni yule mpanda fitina amepanda fitna kati ya ndugu na ndugu, amepanda fitna kati ya wenzake wawili, hawaelewani kwa ajili yake, hawajakoseana wale wawili, ila kuna mtu muongo ameingilia kati. Dawa ya huyo mtu ni kumsamehe ndugu yako, kwenda na kumwambia ndugu yangu nisamehe, alafu muendelee mbele kwa upendo wa Yesu Kristo, na hapo utakuwa umekomesha kabisa hizo tabia za huyo mtu, na utakuwa umekomesha kabisa hayo.